Replies zimekuwa ni nyingi sana hapa baada ya Esha Buheti kuwa amemjibu shabiki kuhusiana na kwa nini Esha Buheti hajampa pole Shilole kwenye majanga ambayo alimkuta Shilole ya mgahawa wake kuweza kuchomwa na waandamanaji. Replies zimekuwa ni nyingi sana, wengi wako upande wa Esha Buheti, wanamwambia kwamba Esha Buheti bwana, achana na hayo, we fanya tu kazi zako. Ambako kuna huyu shabiki anajiita Kibibi Safi amemwambia Esha Buheti kwamba lakini Daesha, si mliombana msamaha na mkahagiana, au ndio ulikuwa ni unafiki wa kwenye kamera? Kwani kumwambia mtu pole ni elfu ngapi? Muwe na upendo. Esha Buheti akamwambia kwamba mimi nampaje pole mtu ameni block? Hebu niacheni jamani, niishi maisha yangu. Huyu akamwambia Esha Buheti, hata una haja hao yote, Shilole mwenyewe sio mwema kama tu huyo Maimartha, ni mtu wa kufurahia matatizo ya mwenzie. Leo shishi, kesho kwako, na anaweza kuwa zaidi. Tuachene, achana na waja, wewe fanya mambo yako, maana waja hawana heri. Huyu anasema Esha Buheti, kwanza unampa pole ya nini? Kwamba amefiwa au si ni kielele chake tu? Anasema akafie mbali huko. Mwingine anasema Esha Buheti, huyu Maza anawagombanisha, fanya mambo yako Esha Buheti. Mwingine anasema Esha Buheti, kwa kweli wakuache na maisha yako bwana. Mwingine anasema Esha Buheti, kwanza umpe pole ya nini? Kwani ungekuwa wewe angekupa pole mwaya? Hebu wakupumzishe, hebu wakupumzishe. Lakini pia Esha Buheti akamjibu shabiki hapa ambaye anasema sasa Esha Buheti anahusika vipi hapo Maimartha na wewe, kama sio tu kuwachonganisha Esha Buheti na Shilole? Kwani huwezi toa pole kwa Shilole bila kumhusisha Esha Buheti? Hebu mwacheni dada wa watu bwana. Esha Buheti akamwambia kwamba ni kututengenezea chuki mpya tu huyo, ni kututengenezea chuki tu mpya huyo. So unaweza ukaona hapa Esha Buheti pia amegundua nia ya Maimartha, nasema kwamba huyu ni anataka tu kututengenezea chuki mpya, hana lolote huyo, ni anataka tu kututengenezea chuki mpya, hana lolote huyo, mnafiki kweli kweli. Huyu anasema kwamba hilo ni mama linazeeka vibaya, achana nalo, usipokee hata simu yake, anamwambia Esha Buheti. Huyu mwingine anasema kwamba Esha Buheti, sasa wewe kosa lako ni lipi jamani? Watu wanacheza na riziki za watu. Mwingine anasema Esha Buheti, sasa kafikaje hapo jamani Maimartha na wewe, kama sio tukutaka kuwagombanisha watu jamani. Esha Buheti akaja akamjibu huyo kwa kumwekea emoji za kunyosha mikono juu. Kwa sababu kwamba Esha Buheti yani ananikera sana jamani, hata kama ni umbea unamlipa, lakini sio kumsema mtu ambaye kwamba ambaye hana muda na mtu. Inakera sana hii kwa kweli, sio sawa kabisa.